Sana natamani kuweza kusema nasi tuweze kujifunza kitu. Basi karibu tuyasikie yale ya ndugu yetu anaitwa Neema. Mimi Veronica Frenki. Neema anasema, mimi nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Nimezaliwa Kilimanjaro. Huko ndiko ambako nimezaliwa, lakini nimekulia Moshi. Neema anasema niko na baba na mamangu na ndugu zangu wengine pia. Neema anasema katika familia wazazi wetu waliweza kujitahidi sana kwa nafasi ya kutupa elimu, lakini maisha ambayo tunaishi nyumbani si maisha bora sana. Hata kupata elimu ni kwa mapambano, sio vitu virahisi. Neema anasema niliweza kupambaniwa sana na wazazi wangu na hata nikabahatika kuweza kumaliza darasa la saba. Nimemaliza darasa la saba si haba, sikuwa nimefanya vibaya sana. Nilikuwa na nafasi ya kuweza kuendelea pia kidato cha kwanza na zaidi huko mbele. Lakini kutokana na maisha pale nyumbani kuwa magumu, haikuwa rahisi mimi kuendelezwa masomo. Nilitamani sana kuendelea na shule, lakini haikuwa rahisi. Siwezi kumlaumu yoyote katika hili, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni shahidi wa maisha ambayo tunaishi. Hata huku msingi ilikuwa nivute nikuvute. Vipi kuhusu sekondari? Maisha tulioishi hapo nyuma ni tofauti na sasa. Sasa hivi mwanafunzi akienda shule hakuna mambo ya kulipa ada, ni mahitaji machache, labda uniform, madaftari na vitu ambavyo mzazi akipambana kwa namna moja ama nyingine anaweza akampeleka mtoto shule. Lakini ada tu ni changamoto. Vipi kuhusu madaftari pamoja na uniform? Hivyo vyote vimekuwa changamoto, lakini wazazi walipambana angalau nipate elimu ya msingi. Kwa unajua kusoma, najua kuandika. Natamani sana kusoma, lakini ndio hivyo, siwezi kufanya chochote hapa nilipofika. Na Neema anasema basi niligeuka nikawa binti wa nyumbani, nikusaidia kazi za nyumbani, na niliishi hivyo. Nakumbuka toka nimemaliza darasa la saba, hatukapita mwaka mmoja na mimi sijaenda shule. Na ukapita mwaka wa pili bado pia sikubahatika kwenda shule. Unajua kama mama anatamani kuona angalau na wewe pia unasoma, hawezi kukatisha tamaa, anasema tutapambana mwakani, tutapambana mwakani. Hakuna chochote kinachobadilika. Nikajikuta nimeshaanza kuzoea maisha ya nyumbani na kuyakubali na kuruhusu siku ziweze kusonga mbele, maana hakuna namna. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Neema katika ripoti ya leo hapa EFM, na leo ikiwa ni siku ya kwanza tu tunaanza mkasa huu. Neema anasema, nakumbuka siku moja alikuja mamangu mdogo. Mamangu mdogo huyu mimi namfahamu, ni ndugu, kwa hiyo ni mamangu mdogo. Alikuja kwa ajili ya kuweza kusalimia familia, na alipokuja alinikuta mimi nikiwa niko tu nyumbani. Mamdogo alijisikia vibaya, mimi sijapata nafasi ya kuendelea kusoma. Mamdogo akaniambia ina maana uko tu nyumbani? Nikasema ndio, niko nyumbani. Akasema maskini, pole sana Neema, usimlaumu yoyote kwa sababu wazazi hawawezi kukupeleka kwa sasa kwa sababu hawana hela. Nikamwambia ni kweli mamdogo, hata mimi najua hawana hela, ndio maana bado niko nyumbani. Lakini akanitia moyo, akaniambia usijali, mimi ngoja nikapambane, ngoja nione namna gani naweza nikafanya. Naweza nikafanya kitu Neema, na nikakuchukua, pengine hata tukaenda mjini Dar es Salaam na hata kuweza kukupeleka shule. Nikamwambia kweli? Akaniambia kabisa, wala hata usijali, kaa tu kwa utulivu, hakikisha unamsaidia mama kazi, yani kazi za nyumbani, nihakikishe najitunza. Na akaniambia nitarudi siku moja nakuja kukuchukua. Nilifurahi sana. Naamini hata wewe ukipata habari kama hizi zinafurahisha sana. Kweli kama ambavyo mamdogo aliweza kuniahidi, aliweza kurudi majira mengine. Lakini katika majira mengine aliyoweza kurejea, hakuweza kurejea yeye peke yake. Aliweza kuja na mume wake kipenzi.
Na tayari mama mdogo alishamueleza huyu baba mdogo kuhusu mimi. Kwa hiyo katika mengi yaliyokuwa amewaleta kule nyumbani, lakini kimojawapo pia ni kunibeba na mimi. Nilifurahi sana ahadi ambayo mama mdogo amenipa ameweza kuitimiliza. Na ndivyo ilivyokuwa. Basi mimi niliweza kuchukuliwa na mamangu mdogo kwa ahadi moja ya kwenda Dar es Salaam na kupelekwa shule. Nitasoma huko, nitaendelezwa huko hata nifike chuo. Hivyo ndivyo mama mdogo alivyoahidi. Nilifurahi sana katika hatua hii ambayo niliipata. Kumbe naweza nikatimiza ndoto zangu hata katika mazingira tofauti na hapa nyumbani. Neema anasema basi moja kwa moja nilifika katika jiji la Dar es Salaam. Mamangu mdogo ameweza kuolewa na mwanaume ambaye ana uchumi mzuri, mwanaume tajiri. Hata kule nyumbani mara zote tumekuwa tukizungumza, mama mdogo ana mafanikio kwa sababu hata vitu vingi pia ameweza kufanya kwa ndugu. Kwa hiyo hata kunichukua mimi pia ni vitu ambavyo amekuwa akifanya kwa wengine, kwa sababu ni mtu ambaye Mungu ameweza kumbariki kwa eneo la uchumi, na ni uchumi kwa kupitia mume wake. Ilikuwa ni furaha sana baada ya kufika kuona nyumba nzuri wanaishi, na nikakabidhiwa katika chumba kizuri sana, kitanda kizuri, makabati mazuri. Lakini sio hivyo tu, mama mdogo aliniambia hutakiwi tena kuvaa zile nguo za nyumbani. Mama mdogo aliweza kunipeleka na kunifanyia shopping. Akaniambia chochote unachokitaka mimi hapa mamako mdogo nipo. Sasa hivi utatulia kidogo, kitakachofuata sasa hivi ni kuhakikisha unaenda shuleni. Sikuwa na mengi ya kuweza kumwambia mama mdogo zaidi ya kumshukuru. Mimi ni nani hata nipate hii nafasi? Kule kijijini Moshi wako ndugu wangapi ambao hata wasionekane nionekane mimi tu. Maisha mjini ni mazuri sana, kila mmoja anayatamani. Mimi nimepata hiyo bahati. Nilimfurahia sana mama mdogo. Nilimshukuru sana mama mdogo kwa wema ambao ameweza kunitendea. Basi nilianza kuishi na mama mdogo rasmi. Na mama mdogo, niseme ukweli, ni mama mdogo ambaye alinipenda. Alikuwa akiniambia mimi ndio mama yako hapa mjini. Chochote kile ambacho unataka kuniambia niambie. Mjini kuna mambo mengi sana. Kuna vishawishi vingi sana, lakini siamini katika vishawishi kuvipata. Kwa sababu mimi chochote unachokihitaji nitakupa. Ukihitaji chakula kizuri kiko hapa nyumbani. Siamini kama kuna kijana nje anaweza kukudanganya eti akakununulia chipsi. Kwa sababu chipsi hata hapa nyumbani viazi vipo, mafuta yapo. Sio tu chipsi za nyumbani. Hata ukitaka nikutoe out, uende tu kapate kula chakula cha nje. Sishindwi kufanya hivyo. Haya, turudi, nani anaweza kukudanganya akakupeleka shopping? Mimi nakupeleka shopping na kununulia magauni mazuri na nguo nzuri. Nachotaka kutoka kwako ni wewe kuweza kusoma. Hii ni nafasi umeipata, hutakiwi kuichezea. Mimi mwenzako sikupata nafasi kama hii. Lakini hainifanyi niweze kuwanyima wengine nafasi pale ambapo naona naweza kufanya kwao. Kitu kimoja ambacho unaweza kunifurahisha mimi kama mamako mdogo ni kusoma. Basi sikuwa na mengi ya kumwambia mama mdogo zaidi ya kumwambia mama mdogo nitatimiza ahadi hiyo. Hakika sitakuangusha. Nitafanya hivyo. Basi nilizidi kuyafurahia maisha ya jiji la Dar es Salaam. Nikiishi katika nyumba nzuri, nikivaa mavazi mazuri. Hakika nilianza kupendeza pia ndani ya muda mfupi sana. Nakumbuka siku moja mama mdogo aliniambia, sasa wakati wa kwenda sasa kufuatilia shule umefika. Itabidi ujiandae. Siku ya kesho utaondoka na babako mdogo. Babako mdogo atakupeleka shule. Huko utaenda kufanya taratibu zote. Kuna interview utafanyiwa, hakikisha unakuwa uko mwangalifu. Hiyo shule ni nzuri sana ambayo babako mdogo ameichagua kwa ajili yako. Nikamwambia sawa mdogo. Nikafurahi kwa sababu nilikuwa tu nimekaa, majira na nyakati yamefika, kwa hiyo naweza na mimi nikaanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja katika muda ambao itanibidi nikae kwanza Kuweza kusubiri msimu utakapokuwa unakaribia, kuweza kutafuta shule taratibu, kufanya interview kwa ajili ya kuweza kungoja mwezi wa kwanza msimu unapoanza na mimi niweze kuanza kidato cha kwanza. Esther anasema hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Basi nilikuwa na furaha sana. Hata usiku nilimshukuru Mungu pia kwa nafasi hii. Sasa naanza shule rasmi. Shule nzuri, taenda kusoma. Sijaiona lakini nimeshaambiwa. Kwa kweli kila kitu ni kizuri. Nakumbuka hapa aliweza kupambazuka na mama mdogo aliweza kuniambia jiandae faster usije ukachelewa. Kweli kabisa niliweza kujiandaa haraka haraka. Na mama mdogo aliweza kunikabidhi kwa baba mdogo na akaniambia hakikisha unaenda kuzingatia, yani leo usipoteze hii nafasi, usikose hiyo shule. Nikamwambia mama mdogo nitafight, yani nitafanikiwa, lazima niweze kupata hii shule. Ndivyo tulivyoweza kuongea na akanitakia baraka, basi uende salama. Niliweza kupanda katika gari nzuri sana ya baba mdogo. Tulipanda gari na baba mdogo moja kwa moja tulianza safari. Mimi si mwenyeji katika jiji la Dar es Salaam. Kama nilivyokueleza mazingira ya mimi kuja. Yeye baba mdogo ndo anajua shule ambayo tunaelekea. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu niko pembeni na baba mdogo yuko kwenye usukani, basi tunaenda. Nakumbuka baba mdogo akaniambia, unaonaje jiji la Dar es Salaam? Umelipenda? Nikamwambia kabisa baba mdogo, ni tofauti sana na kule Moshi. Huko kumeendelea sana. Akaniambia, na vipi, unafurahia mazingira ya nyumbani? Unafurahia mahali unapolala, chakula unachokula? Nikamwambia baba mdogo, yani namshukuru Mungu kila siku. Yani nafasi ambayo mama mdogo amenipa ni kubwa sana. Nakula chakula ambacho sifikiria hata yani kinatoka wapi, lakini nyumbani wakati mwingine unakula chakula yani umeshakipambania. Maisha ya nyumbani ni magumu sana. Akaniambia, naamini hutamani kurudi kuishi maisha kama yale ya kule Moshi. Nikamwambia baba mdogo, yani hayo ndio maombi yangu. Hii nafasi ambayo nimepata nataka nisome kwa bidii. Kwa bidii sana, na mwisho wa siku nimfurahishe mama mdogo. Sio yeye tu, pamoja na mimi na nyumbani pia waweze kufurahi na kuona nilikuja kufanya vitu vizuri. Akaniambia vizuri. Akaniambia, we Neema una akili sana, na ukitumia akili zako unaweza ukafika mbali sana. Kikubwa zaidi ni kuweza kujituma, na kikubwa zaidi kuweza kusikiliza wakubwa zako. Utafika mbali na utafanikiwa. Na mimi najua mamako mdogo anatamani uweze kufanikiwa hasa katika upande wa elimu, na sisi tupo nyuma yako tukikusupport. Hii shule nakupeleka ni shule nzuri sana, utaifurahia sana. Basi nikawa tu natabasamu, namwambia baba mdogo asante, baba mdogo asante sana. Tuliendelea na safari mimi pamoja na baba mdogo. Baba mdogo akaniambia usikie njaa. Nikamwambia hapana baba mdogo, nishakula, nimekula nyumbani. Akaniambia umetosheka? Nikamwambia kabisa, yani nimeshiba. Akaniambia sawa, chochote unachokihitaji usisite kutuambia. Ukihata ukisikia njaa wewe sema tu. Moyoni mwangu nikasikia kutabasamu. Jamani, mimi napendwa na hawa watu. Mama mdogo ananipenda sana, na vile ambavyo baba mdogo ananipenda sijui hata nisemaje. Yani nachukuliwa ni mtu wa karibu, yani sijui ni kama vile yani damu moja kabisa, kama mimi mtoto wao vile, lakini ni mamangu mdogo. Lakini yote juu ya yote, safari iliendelea na baba mdogo yeye ndio yuko kwenye usukani, yeye ndo anaendesha gari na mimi sijui tunakoelekea. Nakumbuka tulienda tulienda tukafika sehemu. Baba mdogo aliweza kupiga honi ambako niliona tu gate kubwa. Na alipopiga honi ile gate iliweza kufunguliwa. Nilivyoingia nikasema, Mungu wangu, hii ndio shule nitakayosoma mimi. Yani moyoni, mbona ni gorofa? Yani gorofa jamani, mimi nakuja kusoma kwenye magorofa. Hey, Mungu wangu nakushukuru sana. Neema anasema yani nikiangalia yani lile jengo la gorofa, yani hata nikasema hivi mimi kweli nakuja kusoma kwenye gorofa? Nikabaki tu na tabasamu. Na baba mdogo moja kwa moja akaenda akapaki.
Alipopaki akaniambia tumefika shuleni, utabaki hapa kwenye gari, eh? Tashuka mara moja alafu nitakuja. Nikaambia sawa ba mdogo. Basi kweli na mimi nikawa nimetulia kwenye gari. Na Neema anasema basi ba mdogo alienda huko na baadaye akarudi. Sasa mimi nikawa najiuliza, mbona kuna utulivu sana ile eneo? Utulivu wa namna gani? Hakuna wanafunzi, yani hakuna mwanafunzi, hakuna kusema kuna kengele, labda mimi labda shule za mjini hizi za kisasa sielewi. Lakini ile akili ya kusema mbona hakuna hata mwanafunzi mmoja? Yani pametulia sana. Ba mdogo alipokuja akafungua mlango wa gari na akakaa. Nikamwambia ba mdogo, ile shule wanasoma wazungu, mbona hakuna mwanafunzi hata mmoja? Akaniambia, aha, leo ni sikukuu. Leo ni sikukuu. Hujui kama leo ni sikukuu? Akaniambia sikukuu ya namna gani? Ni hizi sikukuu za kitaifa. Nikamwambia, mimi sikuwa najua. Sasa kama ni sikukuu ina maana si shule hawafanyi kazi kabisa? Akasema hapana, walimu wanakuwepo. Walimu wanakuwepo, kwa hiyo usajili unaendelea. Hawezi kuacha eti kufanya kazi kwa sababu ya hiyo sikukuu. Wanafunzi hawaji shule, lakini mambo mengine yanaendelea. Sasa nilikuwa nimeenda kuangalia kama mhusika wa kutusaidia yupo. Nikaambia ah, sawa. Akaniambia sasa tushuke. Nikaambia sawa ba mdogo. Kweli na mimi nikashuka na nikaanza kumfuata ba mdogo. Lakini nikiangalia nasema jamani, yaani unajua shule hata kama nimetoka kijijini kule Moshi, lakini najua shule inakuwaje? Yaani shule inakuwaje? Mbona kama nyumba, mbona kama hoteli? Yaani ni shule gani hii? Lakini kila nikitazama, nilipotazama wala sikuona kibao chochote, lakini niliweza kumuuliza ba mdogo, hii ni shule gani? Aliweza kunitajia shule ambayo iko hapa hapa mjini. Akaniambia ni shule the best shule kwa hapa jijini Dar es Salaam. Watoto wanaosoma hapa kwanza wako very active. Hii nafasi mpaka kuipata kuja kufanyiwa interview sio kitu kidogo. Tumeipambania hii nafasi. Hii ni shule, hii ni international school. Yaani ni shule bora, ndio maana tunakusisitiza hata katika interview ambayo unafanya unatakiwa ufanye vizuri. Kwa sababu wao kipimo chao ni interview ambayo watakufanyia. Nikaambia ba mdogo, yani niko tayari. Niko tayari. Kwa hiyo akili ya kuwaza kupata nafasi kuhusu shule ndio ilikuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hata aliponiambia hayo maneno, ile kuanza kufikiria shule gani ya ajabu hivi, sikuweza kufikiria tena. Akaniambia niweze kumfuata. Nimemfuata nikaona reception. Mimi nimemaliza darasa la 7. Yaani ina maana mapokezi. Nikaangalia, lakini nikasema hizi shule za kunakuwa na mapokezi. Kunakuwa na mapokezi. Akaniambia njoo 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 njoo. Mimi hapa sijawahi kupanda kwenye mambo ya lifti. Akaniingiza kwenye hicho kisehemu, akaniambia hizi ni lifti. Hizi ni lifti kwa sababu gani? Ni shule za international. Kwa hiyo wanafunzi hawezi kusumbuka kuanza kupanda ngazi mpaka juu. Wanafunzi wanaingia tu kwenye lifti, wanabonya hivi. Akanionyesha. Akaniambia lifti inatupeleka mpaka sehemu ambayo tunataka kufika, ambako huko ndo tunaenda kwa muhusika ambaye atatusaidia, na leo leo utafanya interview. Basi na mimi ndio hivyo, ushamba nao, ushamba, niko gizani. Nikaanza kuhangaika ile lift inavyokuwa inafanya, si unajua lift inafanya afu mara ya kwanza. Lakini nakumbuka baba mdogo akanishika akaniambia usiogope. Ukiwa na mimi usiogope chochote. Ndivyo alivyoniambia baba mdogo. Na Neema anasema basi baba mdogo alivyoweza kunieleza hayo, tukafika kwenye hilo sehemu ambako sasa hiyo lift ikasimama na ikajifungua mlango. Tukatoka sasa. Kutoka nikaona ni corridor, lakini sehemu imetulia sana. Nikamwambia baba mdogo, kwa hiyo hii shule watu wanasoma humo, mbona kumetulia hivi? Yani mpaka naogopa. Nakumbuka baba mdogo akacheka akasema usiogope, usiogope chochote. Nikamwambia sawa baba mdogo. Basi akaweza kufungua mlango, lakini na milango hii ni milango ya kisasa, sio kama milango hii ya nyumbani ya kufungua tu, ni milango ya kisasa. Yani nilivyouona tu ni mlango unavutia sana kwenye kutazama, mzito, mkubwa. Na Neema anasema basi baba mdogo aliweza kufungua. Sasa alipofungua nikaiona meza, nikaona na kiti. Akaniambia ingia, ingia, huko ndiko ambako yupo Mwezi kwa kutusaidia. Basi nikamwambia sawa mdogo, na mimi moja kwa moja nikaingia na yeye akaingia. Lakini mimi nilipoingia tu nikashtuka, kwa sababu nilipoingia niliona kuna kitanda, ni chumbani, yani hii ni room, ina maana hii ni hoteli. Na mimi nimekuja kushtuka kama hii ni hoteli, nimeshaingia, niko ndani. Sasa nageuka namwambia mama mdogo ni wapi? Akaniambia tulia. Nikamwona baba mdogo anafunga mlango. Sasa nakuja kuelewa kumbe hii milango sio milango kama ya kawaida, kwa sababu alikuwa na kadi fulani ambayo ni namna ya kufunga huo mlango, haufunguliwi au kufungwa kwa kawaida. Na nakumbuka alichukua ile kadi na kuweza kuiweka kwenye mfuko wake wa suruali. Akaniambia kaa, akaniambia tulia, keti, wala usiwaze chochote, una mashaka. Hofu ikaanza kuongezeka. Ni babangu mdogo ameniambia tunaenda shule, na ndivyo ambavyo tumetoka kule nyumbani, tumemwambia mama mdogo, na ndivyo ambavyo mama mdogo amenisisitiza nje nifanye interview. Mbona amenileta hapa? Nakumbuka sikuweza kukaa, nikawa tu nimesimama. Alikuja na kuweza kunishika akaniambia keti, yani usiwaze na wala usiogope. Mimi nimekuleta sehemu maalum kwa sababu nataka tuongee. Nisingeweza kupata sehemu yoyote kwenye utulivu kwa ajili ya kuongea, wala sijaja kwa ajili ya ubaya. Kuna jambo la faida yako na yangu pia. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Neema katika ripoti ya leo hapa EFM, na leo ikiwa ni siku ya kwanza tu tunaanza mkasa huu mzuri sana wenye kusisimua ambao umebeba mafundisho makubwa sana katika maisha ambayo tunaishi sasa. Neema anasema basi niliketi lakini katika hofu kubwa. Mimi nimetoka Moshi kijijini, nimechukuliwa na mamangu mdogo, ndiye ambaye amenileta huku, na huku anaishi na mume wake. Huyu mume wake ndiye ambaye amenileta mimi hapa. Nilipoketi akaniambia, siku ya kwanza nilipokuwa nimekuja kule kijijini kwenu, nilipokuona tu Neema, nilikupenda sana. Najua una umri mdogo, nikikwambia hivi unaogopa, lakini mimi ni mwanaume sahihi kwako. Mimi niliweza kushtuka kwa kusikia maneno haya. Mimi nimeweza kukaa kijijini, nimemaliza darasa la 7, na hata nilipomaliza niliweza kukaa kwa kujitunza. Kwa hiyo sijawahi kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote yule hata hapa nilipofika. Nikamwambia baba mdogo, kwa nini unasema hivyo? Akaniambia siwezi kujizuia tena, kwa sababu upendo wangu kwako ni mkubwa sana. Nikisema niendelee kuzuia tazidi kuumia. Sijawahi kukutana na mwanamke ambaye nikampenda kama nilivyokupenda wewe. Siku nilivyokutana na wewe nilitamani hata nirudi niwe kijana mdogo, nije nyumbani kwenu kujitambulisha na nikuoe rasmi, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini nikasema hata katika umri huu naweza nikakueleza hisia zangu nawe ukazielewa. Yaani nateseka, huwezi amini, tuko pamoja hapo nyumbani lakini naumia. Kila nikikuona natamani uwe wangu, natamani uwe mke wangu. Nikamwambia baba mdogo, unawezaje kuniambia maneno kama hayo? Maneno gani unayoniambia? Akaniambia ndio, usiogope. Utakaporuhusu moyo wako unipende mimi, nataka nikwambie Neema, nitabadilisha maisha yako. Kule kijijini itabaki historia wewe kwenda, utaenda kusalimia tu. Nitakufanyia mambo makubwa na kila kitu nitakupa, kwa sababu wewe ndio mwanamke ambaye nimempenda. Akiniambia baba mdogo, tangu amekuwa kijana mpaka amekuwa mtu mzima, hajawahi kukutana na mwanamke yoyote ambaye amesisimua moyo wake kama ambavyo mimi nimesisimua moyo wake. Akaniambia najua bado mdogo, ukikua utaelewa. Kwenye maisha wote tunapenda, sio mara zote inatokea unampenda mtu. Mimi sijawahi kukutana na bahati kama hiyo, nimekutana nayo katika utu uzima wangu. Ni wewe ndio ambaye nimekupenda. Haya ni maneno baba mdogo alikuwa akiniambia. Mimi nikamwambia baba mdogo, yani nikitoka tu hapa naenda kumwambia mama mdogo, nitamweleza mama mdogo yote.
Nitamweleza mama mdogo, wewe ba mdogo una tabia mbaya, huwezi ukanileta mimi huku. Haya yote anatuambia ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Neema. Leo tumeanza rafiki yangu, basi nikukaribishe kesho katika mkasa huu. Ndugu yetu Neema na jambo anatamani tuweze kushia pamoja. Asante kwa anatamani kuweza